Katika kijiji cha Mchakama wilayani Kilwa mkoani Lindi, kuna vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vinawavutia watalii wengi kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Na hawa ni miongoni mwa watalii waliofunga safari kutoka wilayani Ruangwa mkoani Lindi kwa lengo la kujifunza uhifadhi wa misitu na utunzwaji wa rasilimali kale zinazopatikana kijijini hapo.
Maliasili kucha kutwa. Twende kazi. Makamanda
Kwa mujibu wa wenyeji wa kijiji hiki cha Mchakama, wanasema kutoka kijijini hadi yaliko mapango ya Namironji ni kilomita 4, ambapo safari ya kutembea kwa miguu hadi kufika kwenye mapango waweza kutembea saa 1.5 hadi masaa 2 ili kufika katika eneo hilo. Baada ya kufika katika eneo la mapango ya Namironji ndani ya hifadhi ya msitu huo wa kijiji, mwongozaji wa watalii Mohamed Isa Njengu alipata wasaa wa kuzungumza na wageni na kuwapa tahadhari ya mambo kadha wa kadha pindi uingiapo kwenye mapango hayo na kufanya tambiko fupi kwa mizimu ya eneo hilo.
Unatakiwa uchukue panga, chimbe shimo ndio ujisaidie, hasa kwa haja kubwa naizungumzia. Nikisema haja kubwa wote nafikiri mnanielewa. Ehe. Kwa hiyo huo ni mwiko wa kwanza, kwamba sio tu kwa sababu niko msituni hata nikagua nani, mimi hapa sifuri, kuna mtu ananiona tukajisaidia pale. Hilo tatizo inakuwa miko ya msitu yetu. Lakini la pili, tunatakiwa kila tunachokifanya tuwe wa wazi, ili kama ni tatizo tujue limetokana na lile ambalo lilifanyika sehemu fulani. Kwa mfano, unaweza ukaona mdudu, au sio bwana, ukataka kumziaki. Kuna watu wanaweza wakamisilisha jongoo wakasema kama basi au seni. Umeona vitu kama vile huku sisi haturuhusiwi. Utani sisi wenyewe tutaniane kwa kadri tukivyotaniana nyumbani, hakuna tatizo. Lakini vitu vya huku si viziaki. Umeona? Tukiwa kwenye eneo lenyewe, wakati tumeshateremka kule, tukiwa kwenye eneo lenyewe kule, chochote unachokifanya jaribu kushirikisha wenyeji. Kuna kitu unakiona nataka nikichukue, jaribu kuchukua, mimi nataka nichukue pale. Umeona? Unaweza ukashika panga au chombo kingine chochote, usigonge miamba, maana tunaenda kwenye miamba hapo. Usigonge miamba. Na kwa sababu maisha ya kule sio ya kibinadamu, ni maisha ambayo yanaishi viumbe vingine vyovyote. Inawezekana tukaenda tukakikuta kitu labda ukaona ni hatari kwa maisha, ukafanya maamuzi ya peke yako. Haitakiwi ufanye maamuzi ya peke yako. Uone wenzangu wanafanyaje katika hili. Umeona sawa, lakini sasa wenzangu wanachukua maamuzi gani? Jaribu kuangalia maamuzi ya wenzako ili yawe ya pamoja. Kama ni kurudi, tutafanya wote maamuzi ya kurudi. Hakuna mtu anataka maisha yake yawe mabaya, si ndio? Ila wewe kuchukua maamuzi ya peke yako, ngoja nioshe. Inawezekana kule unakoenda usifike huku tukakuacha. Sio, umenielewa vizuri hapo? Hiyo ni miko ambayo kule tunatakiwa tuzingatie. Lakini pia kwa upande wa kina mama, sielewi Kichimba Chemba umeongea? Wewe umeongea? Basi hakuna sababu sana ya kunirudia. Lakini kwa sababu ya faida ya wengine kwamba kina mama wakiwa na zile likizo zao za kawaida, basi kule hakumfai kwenda. Ndio maana tulizungumza kule mapema kabla hatujafika hata huko, sababu inawezekana mtu kamvunjisha safari hapa wakati tushafika inakuwa ehe. Kwa hiyo mtu akiwa, akina mama akiwa kwenye likizo yao ile ya kawaida, tunamwambia bwana, kwa leo tutapumzika hapa kijijini, labda kama kuna muda tunaweza tukakaa mpaka tutakapokuwa fresh tutafanya. Mbuko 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 wa vilambo. Huu ni mwendelezo wa maombi yetu ya awali tuliokuja kuweka pepesi hapa na kuomba ridhaa ya maeneo haya kuyatumia. Kama kawaida tukijaga huku lazima tuombe ridhaa yenu kama sehemu ya kubisha hodi. Tunafahamu maeneo tunayoshiriki wanaweza wakaishi viumbe vingine tofauti na sisi kimaisha. Tunapokuja kuweka tambiko tunakusudia kupiga hodi na kuomba ridhaa yao, ikiwezekana wajiweke mbali na sisi tuweze kufanya mambo yetu tuliyokusudia kwa amani salama na turudi salama. Tangu tumeanza Tunafanya hivi, tunakuja kuomba kwenye mizimu na tunaomba na mizimu inatukubalia. Hatujawahi kutokea siku hata moja tukajutia ujio wetu. Na leo tunaomba safari yetu iwe safi, salama kwa sisi na vitu tulivyokuja navyo. Kuna mambo mengi yatafanyika pale. Naomba waitu msiasije mkashangaa mkaona kama kashfa au jeuri. Muyavumilie, ndio dunia tulionayo sasa hivi. Watu sasa hivi wakija msituni hawezi kuvuna asali au kuja kuwinda nyama kulingana na taratibu za mabadiliko ya kisheria ya kidunia. Kwa hiyo namna gani sasa misitu tunaitumia kwa namna nyingine, kama hivi kuonesha maeneo ambayo watu wanakuja kujifunza, kuburudika. Kwa hiyo tusije mkaona sisi tumevunja taratibu, aidha tunakuja kukashifu mji, hapana. Naomba mtuvumilie kwa mapungufu yote ambayo mtayaona tukiwa kule. Lakini sisi tumekuja kwenye eneo la salama, tunaomba tuje salama na turudi salama bila kupata usumbufu wote, na tusijutie kwenye ujio wetu. Tafadhali, tafadhali. Tangu tumeanza hili neno halijatutokea, naomba na leo mtupokee kama mlivyotupokea nyuma. Mnaweza mkaona watu tofauti tofauti, lakini ndio dunia ilivyo. Na ndio tangu zamani wahenga walikuwa wanaitafuta katika mji wao kutangaza mji ujulikane. Kwa hiyo leo mkimwona mtu kutoka Ruangwa, kutoka sehemu nyingine, ina maana mji bado unaendelea kutangazwa. Msije mkawaleta mambo ya mabadiliko ya mashangao watu tukajutia ujio wetu. Tafadhali. Ukiona kimya mimi nimemaliza.
Baada ya kufanyika tambiko, safari ya kuingia katika mapango ikaanza, huku wageni wakiwa wanazingatia sheria na kanuni zote walizoambiwa na mwongozaji wa watalii.
Hapa mwenye kujipa dawa yule mwana baba, mwana mama nyuma, mwana baba aende mbele.
Kama utizamavyo, huu ni uumbaji wa kipekee wa Mwenyezi Mungu. Hakika mapango ya Namironji yanavutia. Baada ya kuzunguka katika mapango hayo takribani dakika 45, nilipata nafasi ya kuzungumza na watalii waliofika kujionea uzuri wa mapango haya.
Na naitwa Gustav Robert Kambona, ni kamanda wa msitu wa kijiji cha Nandenje kilichopo ndani ya wilaya ya Ruangwa. Kilichonisukuma kwanza na kunileta huku ni kutaka kuja kujifunza jinsi gani wenzetu msitu wao wa ndani ya wilaya ya Kilwa kwenye kijiji cha Mchakama jinsi walivyoweza kuendeleza nao na walivyoutunza vizuri na kuona viashiria kama hivi ambavyo sasa tunaonekana tuko kwenye mapango kuangalia maeneo yale ambayo kwamba watu zamani walikuwa wanafanya matambiko. Ni vitu ambavyo nimefarijika sana katika maisha yangu, hata ndani ya msitu wangu ningependelea kuwepo baadhi, ingawa vipo lakini haviwezi kufikia vilivyomo katika msitu huu. Yaliyokuwepo wastani, kwanza hizi safu za mawe madogo kutoka miamba ile midogo iliyokuwepo kule na kule kwetu ipo, lakini ni miamba laini, ni tofauti na hii miamba iliyokuwepo huku yenye mawe mazito mazito ambayo kwamba imeweza kutengeneza hata mbugu za kusema watu wanaweza kaishi. Hiyo ndio tofauti ya kwanza. Alafu tofauti ya pili kwamba msitu wao uko vizuri zaidi, ni wa asili kweli kweli, bado haujaweza kushambuliwa. Kwa hiyo umeleta vivutio kabisa, na hiki kiashiria kilicho ndani ya msitu, yani ningesema kusema kwamba bado kiendelee kutunzwa zaidi na huu msitu uendelee kutunzwa ili na wao vizazi vijavyo waweze kunufaika zaidi, na wengine waje kama nilivyokuja mimi kuja kujifunza, ili waweze kuona manufaa ya utunzaji wa rasilimali zinazotokana na msitu. Kilichotufanya sisi kuja eneo la Mchakama ni kwanza tulipata sifa kwamba huu msitu umeendelea zaidi na una viashiria vizuri zaidi ambavyo sisi tunaweza kujifunza na vinaweza kuwa historia hata kwa wenzetu tunaporudi kuelekeza wanajamii, jamani, tumetembelea sehemu fulani, lakini mambo tuliyoyakuta ndani ya msitu na jinsi unavyotunzwa msitu, yani uko vizuri zaidi, hauna shida yoyote ile. Kwanza kabisa, yani wito wangu kwa wadau waendelee kusimamia na kutoa elimu zaidi kwa wengine ambao bado hawajaweza kutambua na kuona hivi vitu, ili waendelee kujifunza zaidi, waweze kuwawezesha katika mazingira mengine. Hata wakiona msitu fulani unakuwa na mapungufu, shida ni nini, wanaweza kuwachukua kwa kuwaongezea hata rasilimali fulani, ili na wao waweze kujifunza, waone watakaporudi kwao katika misitu yao watakuwa wanafanya nini.
Jina naitwa Hamisi Ali Nambwinya. Mimi ni mjumbe wa kamati ya misitu na anga. Kwanza ninafurahi viongozi wetu wa kamati ya misitu wilaya waliochagua kutupeleka kijiji cha Mchakama. Kwa kweli baada ya kufika kijiji cha Mchakama tumeyaona mambo mengi na tumefurahi. Kama vile tumefika kwenye mapango hapa, tumeangalia kila sehemu na mambo mengine yamebaki mbele huko. Kwa hiyo nashukuru na tutajifunza vizuri. Tofauti ya hapa na tulikotoka kwamba hapa kuna pango au kuna mapango haya, na kwetu hakuna mapango. Kwetu kule tuna misitu tu ya asili. Sasa huku kuna mambo mengi, kuna mapango haya na misitu ya asili ipo. Kwa hiyo tunashukuru kujifunza mambo mengi kijiji cha Mchakama.
Jina langu naitwa Ramadhani Mwidini Mapula, natokea kijiji cha Naanga, kata ya Mandawa, wilaya ya Ruangwa. Nimekuja kwenye kujifunza katika mapango haya ya kijiji cha Mchakama, mimi pamoja na wenzangu wa vijiji tofauti. Kiufupi tumefurahi kiujumla kuona mazingira tofauti ambayo hatujawahi kuyaona na sitarajii kama tutakuja kuyaona. Tumejifunza, tumeona mambo mengi ambayo jinsi wanavyoweza kutunza misitu, jinsi wanavyoweza kutunza vyanzo vya asili pamoja na kuangalia mapango tofauti tofauti. Kiufupi tumefurahi sana na tunategemea Mwenyezi Mungu akijalia mwaka mwingine tunaweza tukaja tena kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ujio huu pamoja na viongozi wetu, tunafurahi kuweza kutembelea katika maeneo haya. Pia naomba serikali iendelee kusapoti na wanakijiji wa Kijiji hiki cha Mchakama waendelee kutunza hifadhi hii iwe endelevu na vizazi vingine viendelee kufurahi na kuweza kupata mafunzo na kuweza kutunza utamaduni katika kijiji hiki. Kwa hiyo nafurahi sana kiufupi.
Kwa majina naita Hatia Juma Mnunguye, mwenyeji wa Mandawa kutoka Naanga. Ni mhasibu wa kamati ya misitu shirikishi Naanga. Nimefurahi sana kutembelea hapa siku ya leo. Nashukuru sana kwa kukuta mazingira mazuri ya msitu wa hifadhi wa Mchakama. Na nimejifunza mambo mengi kupitia na utalii huu. Kwa hiyo nashukuru sana viongozi ambao wametupa nafasi hii ya kuja kutalii huku, na sisi tumefarijika sana kwa kujifunza mambo mengi zaidi. Asante sana.
Kuna utofauti gani na vivutio vingine, labda utofauti ambao uko huko?
Yaani ni vivutio vingi tu, kwa sababu ukiangalia kutokana na mazingira, yani kama hivi kuna mapango, unaona. Yani kiufupi ni mambo mengi tu ambayo yani kwa ufupi kuyazungumzia yote kwa pamoja siwezi, kwa sababu kwanza kifua changu kidogo kina hitilafu, kwa hiyo tu machache kidogo naona yanatosha.
Asante sana.
Haya.
Tuzungumze na mwingine hapa wakati wanaendelea kushuka, njoo kalia kwa ili wengine waendelee kushuka kwa uchache hapo.
Kwa majina anaitwa Selemani Ndojime, ni mjumbe wa kamati ya maliasili Lichwachwa. Yaani katika siku ambazo nimefurahi na kuwashukuru viongozi kunileta Mchakama. Nawashukuru viongozi kwa kutuleta huku na kwa kutupokea vizuri wana kijiji cha Mchakama, na tunawasifu kwa kutunza miundombinu na rasilimali zao walizonazo katika kijiji cha Mchakama. Ila wito wangu sasa kwa atakayesikia hata isiwe leo, karibuni Mchakama, ni pazuri.
Naitwa Isa Abdalla Tepani, nikiwa kama ni kamanda wa msitu kijiji cha Lichwachwa. Kwa kweli nimefurahi mwito huu wa kijiji hiki cha Mchakama kwenye kuja kujionea katika vivutio ambavyo tumeviona. Kweli katika vivutio hivi ambavyo tumekuja kuviona katika mapango haya, kwa kweli tumevutiwa sana, sababu tumeona vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu. Humu ndani ya mapango kuna mambo mengi sana ambayo tumeyaona. Kuna njia nyingi unaweza kusema kwamba hizi njia labda ametengeneza binadamu, na kumbe sio binadamu aliyekuwa amezitengeneza. Ni Mungu tu ambaye ameumba haya mapango kulingana mwenyewe uwezo wake ambaye alikuwa nao. Kwa hiyo ninachoshauri wanakijiji ambaye wa Mchakama waendelee kuhifadhi huu msitu na waendelee kuyalinda haya mapango ili yaendelee yawe huduma endelevu kwa watu ambao wengine watake kuja kutembelea, waje kujifunza mambo mengi, na ikiwezekana basi mwaka ujao ukifuatilia, Mungu akijalia, basi watoe hizi fursa hizi ili tuzidi kuja kujifundisha zaidi sana.
Jina langu naitwa Victor Simon Nyagali, ni katibu wa msitu Nandenje. Mimi nashukuru sana kwa kuja hapa na tumefika hapa, tumejifunza mengi. Nimeona mengi ambapo nimeona kwanza msitu wa Chakama. Mchakama wana msitu mzuri ambapo mimi nimeona vitu vingi sana. Nimeona miti ya ajabu, nimeona mpaka vyakula ambavyo walikuwa wanakula mababu zetu zamani, vyenyewe walikuwa wanavitumia kipindi kile cha njaa. Yaani wakiwa na njaa wanatengeneza hivyo vyakula mbadala afu wao wanavitumia. Lakini pia nimefika kwenye mapango ya Kilwa ambapo ni Mchakama, katika kijiji cha Mchakama. Nimeona mambo mengi, nimeona zana ambazo walikuwa wanazitumia zamani, kama vile nimefika hapa nimekuta kuna vyungu, vile vyungu walikuwa wanatumia maana kuhifadhia vitu vyao, walikuwa wanatumia kuhifadhi vitu mbalimbali. Lakini pia kuna sehemu ambazo machifu walikuwa wanakaa pia. Huko kuna vyumba, tumeambiwa kuna rumu ambazo walikuwa wanazitumia zamani, ziko karibu 13 mzima. Kwa hiyo nimejifunza mengi, na mimi naomba wadau wanaohusika na utalii waendelee kupiga sapoti, kwa sababu hivi vitu haviko hapa tu, viko sehemu nyingi. Kwa mfano hata sisi huko Nandenje kuna maeneo yana maajabu kama haya. Kuna sehemu tunaambiwa kuna vikombe, sijui ukienda huko kuna vikombe vinaonekana, sijui kuna madini, sijui kuna nini, viko vitu kule. Lakini kwa kuwa watu wanashindwa kupata sapoti yoyote, vile vitu vinashindwa kuendelezwa. Kwa hiyo tunawaomba wadau wanaohusika na msitu, wanaohusika na utalii na maliasili, basi watusaidie kuviendeleza hivi vitu kwa kuwawezesha wale watu ambao wanahusika na ile misitu. Kwa hiyo asante sana.
Sawa, asante sana. Kwa ufupi umeeleweka vizuri. Kuna mama hapo anataka kuzungumza na wewe.
Mimi naitwa Fatu Juma Namputu, natoka kijiji cha Lichwachwa, wilaya ya Ruangwa, tarafa Mandawa, kata Chibula.
Nimefika hapa kwenye utalii kuja kuangalia jinsi gani wenzetu wanaendeleza kuhusu misitu na wanafaidika nini na wanaitunza vipi. Kwa kweli nimefika hapa nimejifunza mambo mengi, nimeona mambo mengi sana ambapo hata mimi nimefarijika. Kuna mambo mengi nimeyaona ambapo mimi sijawahi kuyaona, sikutegemea katika maisha yangu.
Kwa majina naitwa Asmani Saidi Omari Tuwesi. Nimekuja kwenye kijiji cha Mchakama. Natokea Lichwachwa, wilaya ya Ruangwa, Lichwachwa, kijiji cha ujamaa Lichwachwa. Mimi ni mwanakamati, mwenyekiti wa kamati Lichwachwa, kata ya Chibula. Kwa hiyo nafarijika sana kuja kwenye kijiji cha Mchakama kukuta kwenye hifadhi 10% wanavyoitunza vyanzo vya asili, vyanzo vya mapango kama hivi. Kwa hivyo nimejifunza mengi sana kuwa vyanzo vya asili inabidi tuvitunze ili viheshimike, kumbukumbu tumevilisi na watoto wetu na wao walisi. Kwa hivyo serikali naiomba sana itazame sana kwenye mambo ya asili kama haya, kwenye vikundi iwe wanavichukua wanakuja kujifundisha, ili kwenye misitu yetu na sisi tuwe tunajifunza kwenye vile vyanzo kama vile sehemu ya matambiko tuyaheshimu, ili tunavyolisi sisi tunawarithisha na wenzetu. Sasa kwa hivyo swala kama hili mimi nimefarijika sana wilaya yetu ilivyochagua vijiji vitatu Nahanga, Lichwachwa na Ndenje kuja huku kuja kujifunza. Kwa hivyo naona tukirudi itakuwa sana na sisi tunakuwa tunajifarijisha sana mle sehemu za matambiko za kumbukumbu 10% bila kuitilia fujo. Kwa hivyo nafurahi sana.
Kwa majina anaitwa Mohamed Isa Njengu, ni tour guide Mchakama. Nimefurahi sana kwa ujio wa ugeni huu leo. Wapo watu wa kutoka vijiji mbalimbali kwenye wilaya ya Ruangwa. Kwa kweli hilo pekee yake kwanza limenifariji. Lakini pia kwa sababu ni muongoza wageni katika vivutio, nimependa kuona kwamba baada ya kufika kwenye maeneo wageni wameridhishwa na hali ambayo wameikuta kule. Hilo kwa kweli kwanza nimefurahi sana, nimefurahi sana. Lakini pia sio tu watu wa kutoka Ruangwa, lakini hata vyombo mbalimbali vya habari vimetufika hapa. Naamini sasa taarifa zetu kuhusu masuala ya vivutio Mchakama itakuwa mbali zaidi. Hilo pia limenipa moyo kwamba ninachokifanya kumbe kinaweza kikawa na tija baadaye.
Kwa majina naitwa Mwajuma Isa Machemba, ni mjumbe wa kamati ya Tour Guide Mchakama. Na wageni hapa kijiji chetu, na ninashukuru sana na napongeza kwa mmojawapo ni mwongozaji wa wageni kwenye msituni. Lakini pia nashukuru tumefika salama na wageni na tumerudi nao salama, na tunashukuru msitu wetu tumeutunza vizuri au tunaendelea kuutunza vizuri. Changamoto ya wageni hadi kufika kule ni moja tu, yani kutoka kijijini kuelekea yani huko msitu wa hifadhi, manake imekuwa ni kipande kidogo kutokana na nini na ili jito, kwa sababu haiwezi kupita pikipiki kuvukia kule, na isitoshe na huu msafara kwa kuwa ni wa wengi kama wa mmoja mmoja, maana tunachukua pikipiki tunaenda mpaka hapo maeneo ya kati tunavuka, inakuwa ni umbali wa safari inapungua. Ila leo mtusamee sana kutokana na hamna vyombo vya kusafiria na kwa sababu watu ni wengi.
Kwa majina naitwa Musa Pasco Shija, ni mtumishi katika shirika la kuhifadhi Mpingo na Maendeleo. Leo nimefarijika kutembelea vivutio vya utalii vilivyo katika msitu wa kijiji cha Mchakama, yani kwa maana utalii wa kiikolojia, ambapo shirika limefanya jitihada kubwa kuandaa mipangilio tofauti pamoja na kuandaa miundombinu ya utalii katika mapango yaliyoko katika msitu wa kijiji cha Mchakama. Leo tumeweza kupata wageni kutoka vijiji vya wilaya ya Ruangwa ambao wametoka katika kijiji cha Nandenje, Nahanga, Lichwachwa, ambao ni wajumbe wa kamati za mali asili wapatao jumla watu 40. Toka vivutio vianze kutangazwa, ni mara ya kwanza naweza nikasema kwamba ni wageni wengi takribani 40 kwa wakati mmoja, ni wengi sana. Na tunatarajia wawepo wengi zaidi ya hao waliokuja kupitia kutangaza.
Katika ujio wao na wenyewe pia wamefurahia kuona vivutio vilivyo katika msitu na wameweza kushangazwa na mapango yaliyomo ndani ya msitu ule, kwani leo wameweza kuingia mle wakawa wanafika mapango mengine ambayo yalikuwa yanawashangaza na wengine wanakutana na giza. Na pia wameweza kutoa wito kwa wananchi au kwa serikali kwa ujumla kwa kile kilicho katika msitu ule wa kijiji cha Mchakama, waweze kupata fursa ya kutembelea msitu ule, wapate kuona kilichomo mule, kwani ni mojawapo ya vivutio vilivyo katika nchi yetu ya Tanzania, kwamba kuwepo kwa kivutio cha Mchakama ambacho hakijatangazwa kinatakiwa kipewe pia na kinyewe kipaumbele, kwa sababu ni kivutio ambacho ni kizuri, kinaweza ikafanana na vivutio vingine ambavyo vina mapango kama mapango mengine yaliyoko Amboni Cave ya Tanga inafanana sana na yale mapango yaliyomo katika msitu wa kijiji cha Mchakama. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ombi moja kwamba serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii waweze kufika katika msitu wa kijiji cha Mchakama kujionea vivutio vilivyomo katika kijiji kile, pia waweze kuvitangaza.
Kwa jina naitwa Musa Abdalla Musa, mwenyekiti wa kijiji Mchakama. Labda nitoe shukrani kwa ujio huu uliokuja kutoka Ruangwa kwa ajili ya kuja kututembelea, lakini pia kuja kuangalia vivutio vyetu. Mimi nishukuru sana MCDI, halmashauri kwa kutuona sisi Mchakama. Mchakama kwa sasa hivi sisi tunahitaji vitu kama hivi ili vitangae vivutio vyetu. Wageni wamekuja, msafara una karibu ya watu 40. Nafikiria pale walipokwenda, kila walichoambiwa wamekikuta na hawajatoshwa. Ikiwezekana tunaomba na watu wengine waje Mchakama. Mchakama ina vivutio. Hawa leo wameenda Nolo, lakini kuna Mwalinkoto hawajafika watu, kuna na Mironji hawakumaliza. Tunaomba watu wengine kama hawa wakijisikia waje Mchakama, kwa sababu Mchakama ndio kwanza vivutio vinaanza kutambulika. Kwa hiyo niombe mimi watu wengine waliokuwa bado tunawakaribisha Mchakama waje kuona mandhari ya Mchakama yanaridhisha. Hakuna mtu yoyote anaweza kuja kwenye vivutio vya Mchakama akavimaliza. Ujio wa hawa mimi naona ndio itakuwa fursa kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi sina zaidi, kwa sababu tumetumia muda mwingi. Nishukuru shirika na halmashauri ya Kilwa kuiona Mchakama. Asante sana.